Sawa. Jana kulikuwa kuna shughuli inafanyika, niliona Zuchu mpaka kamkabidhi meneja wake gari. Ulikuwepo?
Hapana, sikuenda.
Kwa nini?
Mimi unajua mimi sio mtu wa heka heka, eh? Sio mtu wa haya mambo ya kupenda penda mashughuli siku hizi. Unajua shughuli nazo jamani. Napenda kulala sana. Napenda kushinda nyumbani kwangu kama hivi muda wote, ni tafakari ya kesho. Labda niseme tu pia hawajaniambia, na wangeniambia pia nisingeenda.
Juma, kweli hujaambiwa wewe?
No, sijaambia, na nimetoka kuongea na Zuchu jana, ilikuwa saa ngapi? Mchana. Mchana, kwa sababu labda walihisi labda nitamwambia Doris. Sio unajua mimi domo bwaju bwaju. Ndio maana akasema huyu asije huyu.
Na shughuli ilikuwa ni surprise.
Kwa mimi na mimi kweli ningemwambia Doris. Siweza kukaa. La kwangu linanishinda kaka, na la mwenzangu naweza. Ningemwambia.
Doris amepewa BM na nimeona sasa hivi almost mastaa wengi wanakimbilia kwenye ma BM. Meneja wa Jux pia amekabidhiwa BM. Nimeona Kayumba, Country, Mario. BM tuseme ni gari ambazo sasa hivi zimekuwa rahisi ama ni vipi? Ama ndo trend
Kwanza BM ni neno tu ile BM. Unajua kuna BM na BM. BM zile wanazopewa za bei rahisi. BM ambazo za milioni 12, 13. Umeelewa vizuri? Yaani BM unaongeza kidogo ndio unapata Crown. Mimi ni washauri wasanii, watu wao ambao wanawapa magari au ma BM, kwa nini wasiwape kama Crown, wasiwape haya magari aina ya Toyota? Unajua BM very very expensive vifaa vyake. Sasa mtu akuje sasa hivi akufunge kipingo akupe BM, akupe na Audi. We! Sasa wewe sikakuua kabisa huyo. Kwanza gari ya chini. Pili vifaa vyake ni ghali kupatikanika. Matengenezo yake ni ghali tena, mafundi wao wawe magari mpaka uwagugo. Msipende tu jamani nembo BM jamani, hii Tanzania hii. Hayo magari ya watu jamani, mnafurahi na nyinyi kwa mazuzu mnafurahia. Baada muulize, ulizeni jamani kwanza magari ya kuchukua, shughuli zenu, mtakuja kuadhirika mnayapaki uani. Kwanza je, wamepewa kadi? Maana gari kadi ndugu yangu.
ndio hapo sasa.
Gari kadi, sio gari jumba, gari kadi. Jamani mmepewa makadi. Kila sasa hivi challenge. Haya, wote mliopewa gari na wasanii jamani, toeni kadi zenu, postini na majina yenu kabisa na picha tuzione. Kama watapost.
Kikubwa sisi tunazurura nalo tu.
Sawa kuzuru, lakini kweni makini ndugu zangu, barabara zetu za Tanzania si mnazijua? Na mvua hizi ndugu zangu, mtapaki uani. Sisi wa Toyota tuko barabarani 24.
Inataka kuniambia ilibidi nao wajiangalie bana, BM sisi hatuzitaki bana.
Waulize, si ushamba. Unajua kama si walaumu pia sana, kwa sababu kama hujawahi kumiliki gari, alafu ni gari ya kwanza unapewa, huwezi kumwambia mtu, bwana naye kwa nini umeninunulia gari hii? Basi uzeni. Pale pale mnapopewa, mwambie bosi, mimi nataka niuze hii gari, sitaweza kuifanya nini? Kuihudumia. Ikishaanza masekele, naomba niuze. Basi simple tu. Uza, nunua zako gari ambayo unaweza kabisa, hata kitairi kikiporomonyoka shilingi ngapi? 20,000 unaweza. Lakini ile tairi shilingi ngapi? 800,000 unaweza. Mshahara wako wenyewe 150,000.
Juma, kuna kitu nimekumbuka jana kwenye hii shughuli ya Zuchu ya kumkabidhi meneja yake gari nini. Kuna viatu alikuwa amevivaa, watu wameendelea kuunganisha matukio. Kuna viatu alikuwa amevivaa vya njano hivi kama vina picha fulani ya smile hivi.
Nani Zuchu?
Zuchu alikuwa amevivaa, tuseme hapana, vilikuwa vya njano hivi.
Mbona kama alivaa laba nyeupe sijui. Kweli?
Vile viatu akavifananisha na vya Diamond alipigia picha, alikuwa amevivaa hivyo viatu. Na huku tena tukija tukiunganisha ile siku ambayo alifanyiwa interview na Lavidavi, alikuwa amevaa night dress fulani hivi ambazo pia Diamond alionekana kama amezivaa. Sasa ni zinafanana ama ndo zile zile za bosi?
You know, ni zile zile. Nguo ni zile zile, kama ni viatu uliona vile vile, kwani ni vibaya jamani? Kawaida si mfanyakazi wake. Watu siku hizi ni kushare, kushare. Kila kitu watu wana share.
Kweli mfanyakazi avae nguo za bosi?
Na sio mbaya, sio mbaya. Sasa labda si ndo niseme nini, upendo umepitiliza jamani.
Wangapi pale, mbona tujae kuona hata nani basi avae hata mtu mwingine?
Sasa si wapenzi. Sasa kama ni wapenzi lazima wavaliane. Wewe hujawahi kuvaa nguo sare na mpenzi wako?
Lakini
Mpenzi wako hajawahi kuvaa t-shirt yako?
mbona sasa Zuchu mwenyewe anakataa akiulizwa kuhusiana na Diamond?
Sasa wewe si bado mapema sana, lazima akatae. Wewe angalia kataa yake kwanza. Iangalie wewe kata yake ya kawaida ile. Kata yake ya kutabasamu. Jamani mimi jamani. Sio kwa na bosi wangu.
Mtu usingiziwe ukatae vile. Goma lake lile, toto la Kizanzibari limeruka judo, limemaliza misamba yote, palamia makabati, mtoto wa Kimanyema Tandale kaziliwa overtake, kabaki oh my God Zuchu, I want to marry you. Kudada deki.
Lakini mbona ndoa kama inapaa sasa? Tulijua watu tarehe 14 linatokea jambo alafu
Ndoa si kama vile ambavyo sisi tunataka. Ndoa, swala la ndoa ni swala zito kidogo. Itapofika tamati wenyewe na hamtojua kama ni ndoa, kwa sababu mtaona tu hamtosikia kuhusu barua, hamtosikia ma process yote ya ndoa, hamtosikia. Wewe unajua kama Billnass na Nandy wanaoana tarehe 15?
sifahamu, ndo unaniambia wewe.
Hamu. Lini siku ambayo Billnass anapeleka posa, anafata taratibu zote za kisheria nyumbani kwa kina Nandy, familia ya kina Nandy, tulijua? Hatukufahamu. Kwa hiyo tumekuja kujua juzi baada ya kupeleka, wanaita nini? Wenzetu wa Kristo wanapelekaga kanisani maombi, eh? Ni maombi sijui nini, afu inaanza kutangazwa makanisani takriban kama miezi sijui mingapi, yote wanatangaza jamani, tarehe fulani, siku fulani fulani na fulani wanakuja kufunga ndoa hivyo. Na ndio itakavyokuwa kwa Diamond. Siku atakapofika tamati, bwana upo tayari? Nipo tayari. Nipo tayari, nipo tayari. Basi sawa, tuanze process. Wazee haya nendeni. Sisi tutakuja kushangaa tu jamani, haya kadi hizo kama ni za michango, jamani kadi hizo kama ni za mialiko, mwezi fulani ndoa. Ndio hivyo.
Kwa hiyo unataka kuniambia Billnass sasa hivi ndoa yao imeshatangazwa tayari?
Imeshatangazwa na imetangazwa wiki mbili nyuma. Mwezi wa tano, mwezi wa tano ndoa, mwezi wa tano Billnass anamuoa Nandy.
Kama kuna yoyote
Nipo hapa. Yaani ipo ndindi kitiki cha blue. Mwezi wa tano KKKT kanisani Mbezi ndio anaenda kufungia ndoa.
Juma, hii taarifa umezitoa wapi?
Wewe mimi mtu mkubwa ili wewe. Mashine inayosaga umbea hii masaa 24 Wazani mimi kutoka sitaki. Unalala ndani na pekua nini? Umbea.
Unalala ndani umbea unaupataje?
Yaani unakuja tu wenyewe.
Watu tu wenyewe wanakuletea.
Watu wananiletea afu mimi nachekecha nikiingia nikitoka naona sawa. My evidence kama yote.
Kwa hiyo tusubirie ndoa ya Zuchu, Diamond Platnumz.
Ndoa ya Zuchu na Diamond bado kwa sasa hivi, lakini nahisi kama baada ya hii event ya Zuchu kuna vitu ambavyo wao wenyewe ndio wataweka wazi. Wataweka wazi. Lakini kwa sasa hivi sisi walopokaji tu tunalopoka hapa, lakini naona wameweka kwenye mabano kitu gani wanaenda kufanya tarehe. Kutakuwa kuna mambo mengi kwa sababu tuliona hata Zari White Party. Zari alivishwa pete Mlimani City, ndio siku yake ilikuwa kuvishwa pete. Kwa hiyo tutarajie labda Bi Zuchu naye atavishwa pete au Bi Zuchu ata ndo siku hiyo tutajua hivyo, tutajua mambo mengi.
Unaonaje Zari akatua Dar es Salaam sasa hivi, hali itakuwaje?
Hali itakuwa kama ilivyokuwa, manyunyu, hali ya hewa, mvua kama kawaida. Hata sasa kitu Dar es Salaam ndio atazuia mapenzi ya watu.
Watu washazoea Zari akija hapa, yani panakuwa panawaka moto, yani panachangamka, yuko huku na Diamond, yuko huku na huku. Itawezekana kweli na Juma kama ambavyo unasema sasa hivi mapenzi yamepamba moto?
Kwa sasa hivi ni ngumu, kwa sasa hivi ni ngumu kwa sababu jimbo lishachukuliwa mtoto wa Kizanzibari, kidogo mtoto wa Kizanzibari. Unajua hata unajua Zuchu anavobana, hata Diamond akiingia toilet Zuchu anasimama mlangoni hivi. Baby pole pole, utaumia. Nani anampa mahaba hivyo? Kwa hiyo ni ngumu kwa Zari sasa hivi kuwa close na Diamond kama vile awali, akilabda watoto, na Zuchu mleaji mzuri wa watoto, atalea vizuri watoto na vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo akija hakataliwi kwa sababu ni baby mama, anawaleta watoto. Na Zari mzungu, Zari sio Mswahili kama wengine kwamba ndo Diamond akiwa na mahusiano mengine kwa yeye anune sijui achukie. No, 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 no. Si unaona ana record nyimbo za Diamond, anacheza, ana enjoy, anafurahi. Kuachana si uadui. Ukimuona mtu ana makasiriko na ex wake, basi ujue huyo bado anampenda. Amini usiamini.
Kumbe ndio iko hivyo.
Ukiona mtu makasiriko, yani wameachana kwa kununiana, vita, pita huko nipite huko tutakutana ahera. Ujue huyu hawa. Kuna kitu hapa, kila mtu anamuonea wivu mwenzie.